Wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kucomment Ikwiriri kwa umetisha sana na alipotako Bobo Talent OG. Na leo tupo sehemu ya histori sana, palifahamika kama Ferindundu. Wale wazaliwa wa Rufiji na imani kuanzia mwaka 2002 kuja miaka ya nyuma, yani kuja kurudi nyuma, wanaelewa nini maana ya Ferindundu na palikuwa na nini, na sehemu maarufu sana palitambulika kabla daraja la Mkapa. Hapa ndipo palianza kutumika na palikuwa na kivuko maarufu sana palitambulika kama Ferindundu. Sasa leo tumetembelea pande hizi na tumekutana na vijana wa kazi wanapiga kazi na wanayachezea maji, na tutakuja kuyajua mawili matatu kuhusiana na uzoefu wao na kwa nini humu kuna mambo ya tukisema kwamba hii inaweza sikaba kama mtumbwi imebeba zaidi ya miti 350?
Yeah.
Na umetoka nao katika umbali wa aina gani mpaka kufika hapa mlipo?
Tumetoka nao kama kilomita 5 hivi.
Yes, na ni mzoefu sana katika uchezaji wa maji huu mto wa Rufiji
Sana tu, kwa sababu sisi ndo tumezaliwa humu, tumekulia humu, kwa hiyo tunaona kawaida tu.
Lakini kuna msemo unasemeka kwamba mto wa Rufiji ni mto wenye kuogopwa sana na watu wengi, haswa haswa sana katika hatari yake iliyokuwepo sana katika haswa kuwa na mamba wengi pamoja na boko. Nyie katika hawa mtapopindi mnapo drive mitumbwi ndani ya mto wa Rufiji, mkigumiana nao sasa mnachukua hatua gani ya kuwaepuka hawa wanyama?
Yani hao wanakuwa hawana shida sana, yani ila tu wengine ndo wanakuwaga wakali wakali, kwa sometime kama hivyo unapita na mtumbu wako, mwingine anataka kukupindua, ila kwa kawaida kwa sababu tumeshazoea, kwa hiyo tunaona kawaida tu, kwa sababu mamba hawapo mabaharini. Mamba hapo wakubwa wadogo.
Na wewe katika huu mto wa Rufiji ushawahi kupuma labda?
Sana tu, kupuma sana, tunaoga kama unavyoona. Kupuma tunapuma, kuoga tunaoga, kwa
Na kuna historia fupi labda kuhusiana na upande wako ilikukuta, labda kuna siku moja labda ulienda kuvua ukakutana na mamba na jinsi gani ukamwescape?
Sana tu.
Na kwa mfano labda unaweza kutusimulia historia kwa ufupi sana, labda nini kilikukuta kitu kama hiko?
Nilikuwa na mazangu, kuna siku tuliingia pwani, Mto wa Rufiji tukatega.
Mto wa Rufiji huo. Yeah.
Nikaambia mwenzangu twenzetu, akaniambia poa twenzetu.
Na
Bahati mbaya tulitega, Mwenyezi Mungu tulitega maji kidogo madogo madogo, kwa maji alikuwa anaingia, kwa maji akazidia. Tofauti na matarajio yetu tuliotarajia kusema labda asubuhi kesho asubuhi tukiingia manake maji atakuwa yale yale kama tulioacha jana ambao muda tulienda kutega.
Yeah.
Tumeenda pale muda tofauti na siku tulioenda siku ya pili, tumeenda kuona maji Yamezidi.
yamezidi. Yeah.
Kwa kuingia maji ya shingo. Nikamwambia mwenzangu unaona maji haya, maji mimi nilimwambia maji inabidi tufanye tubebe mtumbwi bwana, akajifanyia mbishi twende hivyo hivyo
Twende kwa miguu hivyo hivyo.
Tukabidi twende. Naingia paka maji ya shingo, tunataka tuanze kuinua nyavu, tukaanza kumuona bwana mamba. Kumuona bwana mamba. Mwenzangu sasa mimi nikaa sijamuona, mwenzangu kamuona.
Yeah.
Akaniambia vipi? Angalia huko nyuma yako, umeona? Mimi nikabidi niangalie nyuma. Kuangalia nyuma ndo namuona mjomba. Naye ndo anatunyembelea, naye anashangaa hivi vitu vinaelea humu shingo juu hivi vitu gani?
Yani, muda huo mlikuwa katika maji ya shingo. Na mamba mnamuona nyuma kashanyanyuka
na hapo. Kwa pale kukulu kwenye kupiga kelele pale pu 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 bwana kando anatufuata tu hivi kiki futati, yani si mbele nyuma. Mwana nilikuwa na kisado kile cha kutilia samaki nikamwachia. Kukiacheka kisado kikangongo la bwana akazama. Kuzama. Si ndo tukawa tunaanza kupiga kelele sasa, tunakimbilia juu. Kimbilia juu pale, bahati nzuri Mungu tena uhai bado upo. Tukawahi kufika juu. Hiyo bwana tena tumemwacha pale pale baharini, lakini mamba kibabe tu. Kwa hiyo mamba kawaida tu baharini humo.
Na matukio ya mamba kila siku huwa yanajitokeza sana, kuliwa kwa watu kuporwa, na hili linatokea muda mwingine mnajua kabisa da kuna rafiki yetu fulani kashaporwa na mamba, na hili lina kwa upande wenu labda linakuwa waliwapi off tena zaidi ya kuchezea haya maji au mnaendelea tu kuchezea?
sana tu, Alitupi off kwa sababu tushazoea na Rufiji.
Na humu katika mto huu wa Rufiji huwa asilimia nyingi watu wengi wanasimulia kuwa na mamba ya design tofauti tofauti. Kwa mfano wewe katika kukaa kwako kote hapa Rufiji ushawahi kumuona mamba ana uwezo akafika labda urefu wa aina gani kwa masimamo?
Mamba mtumbuli anafika na ndogo mtumbwi anakaribia kufika.
Yaani waliopo Rufiji wanaweza kafika hadi futi 15.
Futi ile pale unavyoona.
Ile zaidi ya futi 15 au 20, 20 kasoro wapo.
Anafika.
Mpaka rangi inabadilika, maana mamba akiwa mdogo anakuwa njano. Kwa hiyo akishakuwa mkubwa, maana yake mkubwa kabisa, anabadilika anakuwa rangi ya mtumbwi mweusi.
Na mto wa Rufiji wapo.
Na umo wapo.
Na mshagugumiana nao.
Sana tu. Yaani hapo wenyewe sema ndo kutokana na muda tu saizi mchana mchana kidogo. Lakini ingekuwa jioni jioni.
Shukrani sana ndugu yangu kwa kuwa watu watakuwa wamejifunza na wameyaelewa maneno mawili matatu kuhusiana na Rufiji kwa ujumla na katika sekta ya mamba. Watu wengi sana, kilio kikubwa sehemu nyingi sana wanalalamika kuhusiana na mamba kama kule Mloka, sehemu mbalimbali sana kuhusiana na huu mto wa Rufiji, wa watu wengi wanapoteza ndugu zao kupitia mamba waliopo katika mto wa Rufiji. Yes, kwamba wanatoa rani hata serikali kwamba watu kuwa makini ni, lakini ni vijana wenyewe unasema wazaliwa, mnacheza nao mnaishi nao tu.
Humu wengi tu, hata hapo hapa juzi juzi hapo kuna mang'ati hapo kapolo hapo Chini hapo na mamba, kamvunja mguu, kamvunja mkono.
Na mamba.
Kwa hiyo kawaida tu, lakini ndo wanasema binadamu tumeumbwa kusahau. Kwa hiyo kusahau kawaida tu, kwa mtu akipolwa kesho kesho kutwa ushasahau, unarudi tena mumo baharini. Kwa hiyo tunaona mambo ya kawaida tu kwa sababu mto wenyewe ndo maisha yetu. Kwa hiyo kawaida tu tunaona.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.